Maisha yetu yako pale pale, ni magumu.
Tuelekee sasa katika taifa jirani Kenya, ambapo serikali ilizindua mikakati ya kuimarisha sekta ya utalii kipindi hiki cha virusi vya korona. Akizindua mikakati hiyo, waziri wa utalii nchini humo Najib Balala alisema serikali imetenga shilingi milioni 500 ili kukabiliana na athari za COVID-19 katika sekta hiyo. Shisia Wasilwa anasimulia.
Kabla ya ujio wa COVID-19, sekta ya utalii nchini Kenya ilikuwa imewaajiri watu milioni 1.6, lakini sasa imepoteza shilingi bilioni 80, huku zaidi ya asilimia 90 ya sekta yenyewe ikifungwa. Hali hiyo imeilazimisha sekta hiyo kuja na mbinu za kuifufua. Hata hivyo, wakati haupo, kwani visa vya ugonjwa huo vinazidi kuongezeka kila siku na huenda isifunguliwe hivi karibuni. Kwenye hafla iliyoongozwa na waziri wa utalii Najib Balala, ameeleza kuwa watu milioni 2 waliopoteza ajira huenda wakarejeshwa makazini hali itakapokuwa nzuri.
Also, we need to actually diversify.
Tunahitaji kutanua mawanda yetu. Utalii sio tu kuhusu wanyamapori au fuo. Tunaweza tukafanya mambo mengi, na ndio maana ripoti hii inazungumzia kutanua mawanda.
And that's why even this report is talking about diversification.
Mapato kwenye sekta ya utalii mwaka uliopita yalifikia shilingi bilioni 163, ikiwakilisha ongezeko la asilimia 3.9. Mwaka 2018 mapato yalifikia shilingi bilioni 157. Kwa mujibu wa takwimu za Wizara ya Utalii na Wanyamapori, Kenya ni taifa la tatu kwa mapato ya utalii baada ya mataifa ya Afrika Kusini na Nigeria. Hata hivyo, ujio wa COVID-19 unamaanisha kuwa mapato yatapungua, kwani kusitishwa kwa safari za ndege kuliwanyima watalii nafasi ya kuzuru nchini. Mwaka uliopita takriban watalii milioni 2 walizuru nchini Kenya. Shisia Wasilwa, DW, Nairobi.
Tuangalie sasa ripoti inayoihusu Rwanda, ambapo serikali ya nchi hiyo ilisema uchunguzi wa Ufaransa kuhusu ajali ya ndege iliyosababisha mauaji ya kimbari ya mwaka wa 1994 ulikuwa ni kichekesho baada ya mahakama ya rufaa mjini Paris kukataa ombi la kufungua tena uchunguzi. Waziri wa sheria Busingye Johnston alisema kesi hiyo inayowahusisha washirika wa karibu wa Rais Paul Kagame ilikuwa ni kejeli kwa haki na haikufaa kutokea. Ndege iliyokuwa imembeba rais wa zamani wa Rwanda Juvenal Habyarimana ambaye ni Mhutu ilidunguliwa huko Kigali mnamo Aprili 6 mwaka 1994 na kusababisha mauaji ya siku 100 yakiwalenga zaidi watu wa kabila la Tutsi, lakini pia baadhi ya Wahutu wenye msimamo wa wastani. Mahakama ya rufaa mjini Paris ilitakiwa kutathmini tena uamuzi wake wa mwaka wa 2018 na kutupilia mbali uchunguzi dhidi ya washirika 9 na wanachama wa zamani wa Kagame. Tuelekee sasa kusini mwa Afrika ambapo rais mpya wa Malawi Lazarus Chakwera alianza kazi huku akikabiliwa na changamoto mbalimbali baada ya kuapishwa kuwa rais mpya wa nchi hiyo. Chakwera alimshinda rais aliyekuwa madarakani Peter Mutharika na alitangazwa mshindi baada ya kujinyakulia asilimia 59 ya kura kulingana na matokeo rasmi yaliyotangazwa siku ya Jumamosi. Na kwa kumalizia ni ripoti kuhusu usalama na amani. Viongozi wa kundi la nchi za kanda ya Sahel na mshirika wao Ufaransa waliapa kusonga mbele na mkakati wa kupambana na uasi wa miaka 8 wa makundi ya wanamgambo katika mkutano uliofanyika katika mji mkuu wa Mauritania, Nouakchott. Rais wa Ufaransa Emmanuel Macron alikutana na viongozi wa Mauritania, Burkina Faso, Chad, Mali na Niger na kusema kumekuwa na mafanikio mpaka sasa kama vile kuyachukua maeneo kutoka mikononi mwa makundi ya kigaidi.
La coalition que nous avons annoncée à Pau il y a 6 mois est en place.
Muungano tulioutangaza huko Pau miezi 6 iliyopita uko tayari. Ulaya, taasisi zake na nchi wanachama, nchi jirani zote ziko tayari na ziko upande wenu, kwa sababu tunaamini ushindi unawezekana Sahel, na hiyo ni sababu inayoamua utulivu wa Afrika na Ulaya.
Pour l'équilibre en Afrique et en Europe.
Mkutano huo uliitishwa ili kuimarisha mbinu za kimkakati zilizochochewa na mfululizo wa mashambulizi ya mwaka jana yaliyosababisha askari 13 wa Ufaransa kuuawa katika ajali ya helikopta. Naam, kufikia hapo Afrika wiki hii haina la ziada kutoka mjini Bonn. Kwa niaba ya wenzangu wote tulioshirikiana kuifanikisha makala hii ya kila wiki, sina budi.